Tumaini. Usiogope, usifadhaike, usitayarike, lipo tumaini. Usiiname, usibabaike, usife moyo, lipo tumaini.
Yes.
Lakini sasa wakati mwaka iliisha, jambo moja ningesema ni kwamba katika hii mwaka moja nilikuwa nimeacha hata kwenda kanisani kwa sababu ninasema si muda tu kidogo, na nimepewa mazoezi mpaka siku ya Sunday.
Mm. Yes.
So tungeenda mume wangu na wasichana wetu wangeniacha hapo hospitalini tukifanya mazoezi, wao wanaenda kanisani, wakitoka kanisani wanakuja wakinichukua, kwa sababu hizi therapy saa zingine unapata kuna laini ndefu.
Aha.
Sasa ile siku umepewa ndio unaenda nayo. Sasa si tulipopewa Sunday,
Yes.
mimi nafikiria ni wakati mdogo tu tutakuwa hapa, hatukuwa na shida.
Yes. Yes.
So unasema wacha tutangulie na hii kwanza.
Mm.
Mpaka tulipoenda mwaka mzima sikuenda kanisani, na mimi ni ule mtu amelelewa kanisa ndani, ninaweza hesabu mara nimekosa kanisa mpaka hapo nimefikia, ninaweza hesabu.
Ooh,
Nikakuwa mwaka mzima nimekosa kanisa.
yes.
Sasa hapo ndio tulikaa chini na mume wangu tukasema, na nikamwambia hapa, I think we are here for a while, itabidi sasa tuadjust kwa mambo kadhaa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Sasa ndio tukakaa tukaanza kuadjust, tukaadjust na madaktari tukawaelezea, tukachange.
Mm.
Sasa ikakuwa tunapita huko kwanza mapema, ukitoka hapo baada ya kwenda nyumbani tunaenda kanisani, ndio tunatoka kanisa tunaenda nyumbani.
Mm-hmm. Nani? Yes.
Na ikakuwa ni kujitolea kwa sababu haikuwa rahisi. Jamii mzima mapema tunapita hospitalini kwanza kabla twende kuabudu.
Lazima ikuwe kujitolea kukubwa huko. Oi.
Ndio mkitoka asubuhi mtafika nyumbani mtafika jioni.
Yes.
Lakini Mungu akakuwa ni mwaminifu.
Mm.
2017
Mm.
jambo lilitendeka, mtoto akakuwa anapata, sijui nitazielezea aje. Nilikuwa naangalia mtoto, najua kama nikiwa kama mama na ni mimi niko na mtoto wakati mwingi, any changes I notice haraka.
Mm.
Nikakuwa na mtoto ni kama saa zingine naona ni kama anasinzia na si kama kusinzia, naona anaangalia mahali pamoja anaacha.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Nikakuwa ninashindwa ni nini. Wakati niliona hilo jambo tabia imezidi, tukaamua tena turudi hospitalini, mtoto aende akue, tusikuwe ni jambo liko na la concern na tumeli ignore.
Mm. Okay. Yes.
Wakati tulipoenda ndio tukaambiwa ya kwamba tufanye test kadhaa.
Mm. Mm-hmm.
Tukafanya hizo tests, na wakati tuliendea hizo test, nikakuja nikapatia daktari.
Mm.
Nakumbuka vizuri hiyo siku nilikuja na ripoti nikapatia daktari, na daktari ako na kompyuta ana type akimuongelesha, so hajaniangalia, yeye ana type tu, so unajua anasoma report, alafu alifungua report yetu akaona jina ya mtoto wangu imeappear sana, akajua sisi ni wenyeji huku, kumbe hakujua hizo majina zimetokea kwa database ni zile wakati ni ule wakati tumekuwa tukienda mazoezi.
Mm. Yes. Uh-huh. Ah, yes. Mm-hmm. Oh yeah, sure.
Sasa yeye hakujua ya kwamba mimi nafikiria ukiona hao wamekuwa mazoezi huku huu wakati wote wanaelewa vile kunaenda.
Mm.
Sasa yeye anasoma ripoti ananiambia, "Oh, ushaisikia kitu kinaitwa cerebral palsy?"
Mm.
Mimi nashindwa, ai, daktari ni mimi anaongelesha ama ni kitu anasoma hapa?
Oh my. Uh-huh.
Namwambia, "Oh, na ulikuwa unajua mtoto wako ako na cerebral palsy?" Sasa hapo ndio alinichanganya kabisa.
Mm.
Yeye akaendelea juu kutoka hapo sikusikia kitu ingine yenye anasema because huu wote tumekuwa tukipeleka mtoto mazoezi tukijua mtoto ako na kitu kinaitwa delayed miles.
Yes. Yes. Mm. Yes. Yes. Yes.
Hakuna mtu yote ametuambia mpaka hapo tumefikia baada ya miaka 3 huu mtoto ako baada ya ni almost 2 years huu mtoto ako shida fulani ambayo ndio inafanya kuwe na milestone delays.
Yes. Yes.
Na sasa daktari anatuelezea But now juu mimi sikuwa na knowledge nzuri sana ya cerebral palsy.
Yes.
Cerebral palsy ni condition.
Yes.
Sasa aliponiambia hivyo, ile picha nilikuwa nayo juu ya cerebral palsy haikuwa picha nzuri sana. Mimi nilikuwa na cerebral palsy, na msikilizaji utanisamehe nikielezea hii ni kwa sababu sikuwa na itaitwa aje, si hekima ama not hekima, si knowledge.
Yes. Haukuwa na ujuzi, haukuwa na ujuzi wa kutosha.
Yeah, sikuwa na ujuzi wa kutosha kuhusu ama understanding ya kutosha kuhusu hiyo condition. So aliposema cerebral palsy, kitu ilinikujia kwa akili yangu ni najua kuna wale wazazi pia wako na hawa watoto na sio jambo zuri sana.
Yes. Mm. Kweli.
Yaani ni ule mtoto tu anakaa hajiwezi kabisa, anamwaga mate, mtoto hajiwezi.
Yes. Mm.
Na mimi tu kulia.
Mm.
Sasa daktari anashangaa mbona simjibu. Akiangalia anapata he, na tuko pamoja.
Yes.
Sasa maneno ya kutibu akaanza what we call like a counseling.
Yes.
Akaniambia huko, nikamwambia mimi daktari, hiyo ni nini unaniambia?
Mm-hmm.
Akaniambia hakuna kitu imebadilika, ni vile tu mtoto wako yuko saa hii, ni vile hauko unajua jina ya condition yenye ako na, hakuna kitu itabadilika, na si ati atakuwa atarudi na nyuma akikuwa mkubwa.
Ah.
Hapana, hii ni condition haibadiliki kama unaendelea kumfanyia mazoezi, yani haiendelei kukua kubwa, ataendelea akiimprove kulingana na vile unaendelea na mazoezi.
Mm. Mm. Yes. Yes. Aha.
Wakati nilitoka kwa hiyo room ya daktari, nilikuwa mtu wa moyo kabisa.
Mm. Mm.
Sasa ninajiuliza, wote tumekuwa tukienda hospitalini, mbona hakutuambia kuanzia mwanzo ndio tujue?
Yes.
Na sasa
Wow, unajua wakati mwingine hata nafikiri mtu aliniambia kwamba madaktari wakati mwingine kwa sababu ya kuona mambo mengi hawajua, wengine wakituambia kama zitakuwa mzito kwetu ama zitakuwa ngumu, lakini unapata kuna wale ambao watakuambia jambo kwa njia ambayo utaishika tu, utaelewa, mwishowe utakuja kuelewa ni hiyo, lakini jinsi ambayo mtu anakupatia ule ujumbe huwa inategemea sana.
yes. Mm. Yes. Mm.
Na naona hili ndio jambo ambalo lilikufanya ukose I mean, ufe moyo wakati kupatiwa ule ujumbe.
Yes. Mm-hmm.
Maana ni hiyo tu kitu hufanyika, unapata pengine mtu amefiwa na mtu.
Mm. Yes.
Kama siku hizi unapata venye tuko na vitu kama social media, unapata mtu ameshaweka yule mtu kwa social media, kama ni kwa Facebook ameshasema rest in peace, tulikuwa tunakupenda sana, alafu unapata ule ujumbe hata haujawafikia watu wake nyumbani.
Mm. Mm-hmm.
Ama hata vile yule mtu anaenda kuambia nyumbani ama mahali walipo kuambia kwamba mtu wenu amelemewa sana, jinsi atakavyowaambia kuna ule uzito ambao mtu ataubeba nao.
Yes. Mm. Mm.
So, na imagine kama wakati uliambiwa kuhusu ile condition, kama vile unasema ni kwamba ni jambo ulikuwa unajua kwamba alikuwa na matatizo fulani, alikuwa anapitia symptoms ama yale ulikuwa unaona zilikuwa ni hizo hizo tu, hakuna kitu kilikuwa kina, ni jina haukuwa unajua inaitwa namna gani.
Yes. Mm. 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 Yes.
Lakini naona vile ilikupatia mawazo mengine ambayo yalikupeleka mbali sana.
Kabisa.
Mm.
Na sasa nikakuwa hata wakati nilitoka hapo nilikuwa nauliza hata nashindwa nitamwelezea vile mimi nimeshtuka, nilikuwa nashindwa nitamwelezea mume wangu aje ndio nisimshtue vile mimi nimeshtuliwa.
Yeah.
So wakati niliingia kwa gari nilienda kama nimenyamaza, na nafikiri alijua kuna mambo si mazuri kwa sababu aliuliza wamesema aje kuhusu mtoto, namwambia wacha tufike tu nyumbani nitakuelezea, juu najaribu kuleta maneno ambayo nitakayoyasema kwa njia ataelewa, kwa sababu mimi already nimewezwa kabisa.
Kweli. Mm. Mm-hmm. Yes. Yes. Yes.
So tukafika nyumbani, si kusema kitu, tukaenda kulala. Sasa usiku kama tumelala, ndio nilimwambia hey, ati daktari anasema mtoto wako na cerebral palsy. So alinyamaza hata hakujibu.
Aha.
Sasa nikabaki nimeshindwa amesikia ama hajasikia.
Aha.
Sasa asubuhi ndio aliniambia ati mnasema mtoto wangu ako na nini?
Aha.
Mtoto wangu hana hizo vitu nasema.
Mm-hmm. Aha.
Sasa hapo ndio nilijua kumbe alisikia. Na sana na hapo, na aliposema hivyo hatukuwahi zungumzia hilo jambo tena, tukakuwa ni kama mumeiweka kwa shelf na ilimesahau hivyo.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Lakini sasa mkumbuke ya kwamba hata kama hatutaliongelea, wao wakiamka asubuhi Maybe mtu aende kwa shughuli zake, aende kazini, mimi bado ni mimi nibaki na huyu mtoto.
Yes. Mm. Yes.
Kumaanisha sasa mimi niko karibu naye, kila jambo sasa ni mimi natazama nione hizo changes.
Yes. Mhm.
Alafu akawa anashikwa na kitu tunaita, kumbe hivyo yenye nilikuwa nasema anakaa ni kama kusinzia kidogo, ilikuwa ni convulsions.
Mhm. Ah.
Convulsion, hata mimi sikuwa najua hizo ndizo nini.
Ah.
Na sasa hilo convulsions ilikuwa ni haikuwa ni picha nzuri sana, as in, ilikuwa ni kitu ya uchungu kwa sababu unaona mtoto wako analia, lakini hauwezi msaidia, utangoja mpaka akue sawa.
Yes. Mm. Mm. Yes.
So nilikuwa nafanya saa zingine nikiona anaenda through hiyo convulsions, nilikuwa tu najipata ninalia mpaka anamaliza, na ilikuwa ni jambo ngumu.
Mm. Yes.
Na kutoka wakati niliambiwa juu ya cerebral palsy, sijui niseme ni makosa moja nilifanya,
Mm. Mm. Mm.
nikakuwa ninaenda kwa Google. Siku hizi tuko na technology.
Ah. Yes.
Sasa mimi naenda kwa Google, nataka kujua kuhusu hii condition ya ni nini hii cerebral palsy.
Mm. Yes.
And so nikafanya research na kusoma vitu mingi sana kwa Google.
Yes. Mm. Mhm.
And ikakuwa imeniingia sana kiasi ni kama ni, na hata kama ni saa 9 ya usiku na nikumbuke jambo lenye sikuangalia, nilikuwa nashuka naenda kuchukua laptop, lazima niangalie, sitalala.
Mm. Yes. Mhm. Wow. Aha.
Hata kama ni saa 8 ya usiku na nimekumbuka jambo, nitaenda niangalie na nitakaa chini niangalie.
Wow.
So nikakuwa hata wakati mwingi silali, niko tu kwa kompyuta nafanya research.
Mm. Mm. Mhm.
Na katika hizo research nikakuwa nikifanya hizo research, nikakuwa sasa muda wangu mwingi kama Mkristo ya kuomba, ilikuwa sasa natafuta msaada wangu mimi mwenyewe kwa internet.
Mm. Yes. Uh-huh.
Na sasa wakati mwingi ni kugoogle
Yes. Mm.
na kupigia madaktari kona zote simu.
Mm.
Na wakati nilifanya huo utafiti ndo niliweza kukutana na madaktari wengi wako nje ya nchi, kama wako wengine wako huko USA, wengine wako Canada, na nikakuwa nikiongea na wao, wengine wanakuambia hii jambo ni jambo sisi tunaweza, miezi 3 tu ukikuja hapa mtoto atakuwa sawa, atakuwa anatembea, you know.
Yes. Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm. Mm.
Inakuwa ni psych, nikaanza kuona sasa kumbe kuna tumaini.
Yes.
Kumbuka kwa hiyo siombi mimi sasa nilihamia kompyuta mimi na Google throughout.
Uh-huh. Yeah.
So in fact mpaka ukiniuliza juu ya cerebral palsy, I think nimejua ni kama nilienda darasani kufundishwa, nikakuwa ni kama mimi
Yes. Umekuwa umekuwa mwalimu.
Yes. Kwa sababu nilisoma mambo mingi sana ndio nielewe jinsi nitaweza kusaidia mtoto.
Yes. Mm.
Na wacha niseme wakati mwingine maybe niambie msikilizaji wangu, mimi ni mama ambaye kuanzia utoto nimelelewa kwa nyumba ya Mungu.
Mm. Mm. Yes.
So kwa hivyo usisikie ukishangaa nikisema nikaacha kuomba ukae kushinda. Kwani huyu mama anakaa anashindwa na kuomba? Mimi ni ule mtu nimekaa kanisani, nimekuwa leader wa worship for a long time.
Aha. Yes. Mm. Mm.
Yani tuseme mimi na uhusiano na Mungu ninaweza sema mtu yuko karibu na Mungu, mtu ambaye anaelewa neno, mtu ambaye ameweka injili vizuri, eh?
Yes. Yes. Mhm.
Lakini huu wakati nilikuwa nimesikia niko chini natafuta msaada mpaka kwa Mungu.
Mhm.
Mimi ni ule mama ambaye ni mtoto wa mchungaji, so nimelelewa katika nyumba ya wachungaji.
Yes. Mm.
So
Mm.
and I think at times hiyo pia ilikuwa inani affect kidogo, ninajiuliza kwa nini Mungu nikutumikia hii miaka yote tangu nikiwa mtoto,
Mm. Mhm. Mhm.
yetu yote ni jamii ya ukuhani, kwa nini jambo lije linipate mimi?
Ah.
You know, nilikuwa nyingine haifai kutupata sisi.
Ah, yes.
Unasikia wewe, yani ni kama hauwezi guzwa, the untouchables ama wanatanga aje?
Ni kweli. Pengine nikuulize swali moja, unapozungumzia yale, vile ulipata ujumbe mwingi kutoka kwa Google. Wengine wanamtaka Daktari Google kwa sababu yeye ni daktari, yeye ni pastor, yeye Google anakuambia kile kitu.
Yes. Ako na kila suluhisho, lakini hiyo si kweli. Ehe.
Ya, sasa swali langu ni hili, kwa pengine naweza msaidia msikilizaji wangu kuelewa kwamba ile Kule kutafuta ule ujumbe kwa Google ama kwa internet ama kwa hizi vitu ambazo tuko nazo za kwenda kwenye mitandao,
Yes. Yes.
kule kutafuta hivi, unaweza advise mtu mwingine anapitia ile jambo atafute mambo kama hayo, ama kulikujenga ama kulikubomoa?
Sasa hapo venye ningesema ni kwamba tunashukuru Mungu kwa teknolojia, lakini la muhimu sana ni kufanya kila jambo na hekima na kufanya kila jambo na you cannot replace maujumbe za Google na neno la Mungu na maombi.
Yes. Yes. Yes.
Lazima hayo yaandamane kama Mkristo.
Kweli.
Sasa nitakuonesha vile mimi wakati nilikuwa kila kitu ni Google. Yes, utapata ujumbe, lakini pale pale bado utapata ujumbe zingine za kuchanganya na kukuweka hata uoga zaidi.
Yes.
Unaona? So lazima ujue to filter information
Yes.
na sio kuamini kila kitu Google inasema. Sasa pale katika Google mimi nilipatana na madaktari wengi wa kutoka nje wa ng'ambo, na nakumbuka nikasettle on one mmoja alikuwa Canada. Was it in Canada ama US? Yes, in US. Na tukakuwa tumefanya kila jambo, tumepanga ndio mimi ni travel na mtoto aende kwa kitu walikuwa wanaita intense program ya 3 months, na wakanihakikishia huyu mtoto utakapokuwa unarudi nyumbani atarudi akitembea. Mimi nao nikaanza kujipanga, nikaambia mume wangu sasa tutafute mali juu na tutayarishe kila kitu, mimi niende na mtoto. Na sasa mimi convince mume wangu, namwambia hapa tumepata suluhisho. Tukaanza kuta kila kitu, wakanitumia document zote, tukaanza kuprepare kila kitu. Lakini kuna document moja waliniitisha, wakaniambia tutahitaji, inaitwa report from your local doctor, daktari mwenye amekuwa akikuonea mtoto hapa nchini, tutahitaji report yake.
Yes.
Sasa tumefanya kila kitu. Sasa mimi nikaenda kuona ule daktari mkubwa, na sisi tulikuwa tunaonekana na daktari mkubwa anajulikana zaidi, a neurologist hapa nchini. Tukaenda kuona atuandikie reports. Wakati nilienda sasa, saa hiyo hope yangu ilikuwa juu sana. Sasa mimi nishajua ushaikuwa na tumaini, hata unatumainia jambo.
Father.
Hiki kipindi kinaitwa Lipo Tumaini.
Yes. Lipo Tumaini.
Sasa nilikuwa na tumaini, unaona tumaini ndio hili. So kama mtoto anatembea miezi 3, hakuna kitu kitanisimamisha hapa.
Aha.
Lakini daktari akaniambia, my son anaitwa Zani, umeamua upeleke Zani huku?
Yes.
Nikamwambia eh. Akasema mimi sina pingamizi, lakini kabla nikupatie hiyo report kuna kitu ningekuambia. Akaniambia mimi hivi umeniona, nimeona watu wengi na nimeongea na wazazi wengi, na hii situation uko nayo, watu wameanza kutake advantage, wanaona vile wazazi mko desperate, so wanaanza kutake advantage ndio watumie pesa zenu.
Yes.
Akaniambia wamama wawili wenye ninajua wamekuwa nikiwatibu, wakatoka huko nje wakafanyiwa vitu zingine hata zinaitwa sijui stem plant ama zinaitwa yes, wamefanyiwa hayo mambo huko nje, lakini waliporudi walikuja waka zero, hata wacha mahali walikuwa wamefika, waliregress wakarudi nyuma kabisa.
Ah.
Hasa kuna moja mwenye ali give up na mtoto wake mpaka akaacha sasa hiyo mazoezi.
Yes.
So akaniambia kabla uende, kuna center moja iko Ngong, nataka uende, au wanafanya karibu mazoezi kama hiyo, hao wanakuambia zinaitwa Therasuit, zinaitwa sijui, jaribu hapo. Na ukisikia hapo pasipoingiana, mimi nitakuwa nimekupatia ruhusa uende nchi yoyote ile na nitakuandikia barua, lakini ningekuambia vumilia hapa ulipo, endelea kufanya mazoezi vile umekuwa ukifanya pole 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 pole, there is no magic in this journey.
Yes. Yes.
Sasa alimanage kuniconvince, lakini nilitoka na mtu ambaye moyo umeshushika. Una imagine nilienda pale na tumaini, nimetoka sasa sina tumaini.
Sasa umeshushwa.
Sasa sina tumaini kabisa, nimekufa moyo kabisa.
Yes.
Sasa limebaki hapa ni kukuja hii mazoezi yenye mambo inafanyika pole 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 pole.
Yes.
Naambia mume wangu sasa, unajua nini, hakuna ng'ambo tunaenda, hizo maneno zote nazo, wacha sasa mimi na mazoezi hapa mpaka vile Mungu atataka. Na huo wakati nikajisikia nikiwa very empty.
Yes.
Ushaisikia ukiwa empty? Hapo ndio when was the last time I prayed?
Mm.
Ni wakati lini wakati wa mwisho niliomba hasa kuhusu hili jambo?
Mhm. Yes. Aha.
Nikaanza kukumbuka tangu hili jambo linipate, tangu nilipoambiwa mtoto ako na cerebral palsy, sijawahi chukua muda kuomba.
Mhm.
Nimekuwa kila Google nikitafuta solution huko kwa Google, lakini si kwenda kutafuta solution kwa Mungu.
Mm. Mm. Yes.
Nikaanza kukumbuka na nikasikia nilienda kutafuta solution kwa Google, nikarudi mtu ambaye ako empty, najisikia hakuna kabisa.
Imekutoa.
Nikarudi kwa Mungu.
Imemaliza imani.
Nikarudi kwa Mungu tena, nikamwambia Mungu, sasa nimerudi.
Mm.
Nilikuwa nimeenda mbali na wewe. Nilikuwa nimeenda mbali sana na mimi, lakini sasa nimerudi.
Mhm. Yes. Mm.
Naitanga unmasking, nikajitoa mara ya pili. Unakumbuka wakati wa kwanza nilijitoa nilikuwa hospitalini.
Yes.
Hii ni mara ya pili, nikaambia Mungu sasa nione mpaka roho, nimejitoa mimi, nimekufa moyo kabisa.
Yes.
Nimeenda kwa hospitali, nimekufa moyo, nimeenda kwa Google, nimekuwa frustrated. Sasa nimekuja mtu mwenye nimekubali nimeshindwa, na nimekubali nimeshindwa.
Yes. Mm. Mhm. Yes.
Na nimepeana kwako sasa, nipatie mwelekeo.
Yes.
And wacha nikwambie kitu moja, Mchungaji Carol. Baada ya kuomba hilo ombi,
Mm. Mhm.
nilihisi imani, nilihisi amani na nikahisi mzigo.
Yes.
Ushaisikia ni kama umebeba mpaka physically unasikia umechoka.
Mm.
Nilisikia mzigo umeinuliwa, nikajisikia mwepesi tena, nikasikia ambaye amejawa na amani.
Wow. Mm. Mm.
Hapo kwamba lile nililokuwa nalipitia limebadilika, hapana.
Mm. Mhm.
Lakini sasa nikawa na mtazamo mpya ya kwamba haijalishi ninalolipitia, as long as uko na Mungu na analielewa, sitajisumbua tena.
Yes. Mm. Yes. Aha.
Wacha niruhusu sasa a take charge.
Yes. Mm.
Na hapo ndipo nikaanza kupata amani. Amani yangu kuanza pale.
Mm.
Sasa mind yangu kwa pamoja na nikaanza sasa kuadjust mambo na nikajiambia sasa mahali imefika nimeaccept mtoto wangu
Yes. Mm. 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 Mhm.
ama si shida, mtoto wangu ako na condition.
Mhm.
Na hapo ndio nikajua mimi ni mzazi wa mtoto anaitwa special needs child.
Mhm. Aha.
Nikaanza sasa, hapo mbeleni nilikuwa nalaumu madaktari, nalaumu kila mtu alikuwa kwa hospitali, nikasema hao ndio wanajua kile walifanyia mtoto wangu.
Mm. Mm. Mm.
After hilo ombi nikasikia mzigo mpaka wa kulaumu, kuweka blame kwa madaktari, hiyo yote nikaweka kando na
Aha. Ukaweza kusamehe.
nikasema haijalishi Mungu hakutaka huyu mtoto akuwe wa special needs, angezuia lolote lile lilifanyika huko hospitalini.
Mm. Mm. Mm.
Juu tumesikia Mungu watu wakitoa ushuhuda wanasema karibu ningeangukiwa na mti lakini sikuangukiwa, karibu hili kufanyika na halikufanyika.
Mm. Mm.
So na mimi nikasema hata mimi kama Mungu hakutaka hivi angezuia, lakini vile hakuzuia kuna sababu yake.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Na kuanzia hapo nikaanza kupata uponyaji.
Kweli. Mm.
Uponyaji na polepole, na nika accept niko na mtoto wa special needs.
Yes.
Sasa kutoka pale nikaanza kujipanga vizuri vile kusaidia mtoto wangu, na nikakuwa mama ambaye sasa ako na mawazo timamu, imesimama vizuri, na nikaanza hii ya parenting a special needs child with a smile.
Mm. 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 Yes. Wow. Ushuhuda wa kuuguza moyo kabisa pale dada yetu Damaris akishiriki nasi akituelezea jinsi mambo ambayo alipitia wakati alikuwa anampeleka mtoto hospitalini kabla hajaelewa haswa mtoto wake alikuwa na shida gani, na imefika mahali alikuwa kama vile umesikia ushuhuda wake ni kwamba kuna wakati ulifika akawa yeye mwenyewe ameanza kutafuta msaada wa kujisaidia, na pengine hata wewe umefika mahali, msikilizaji wetu, ukapata kama ukaanza kufikiria nitafute suluhisho pande gani.
Yeah.
Kama vile dada yetu ametuambia alikuwa ameenda kwa mitandao kutafuta ni suluhisho gani anaweza kulipata kwa sababu ya yule mtoto wake. Hivyo ndivyo unapata watu wengine ndio hao wametoka wameenda kwa waganga, wameenda kwa watu wa kuombeana, wengine wanatoka wanauza mpaka ng'ombe na mbuzi waende kutafuta msaada hata nje ya nchi.
kwa sababu wamefika mahali wamesikia ni kama wamefika mwisho wao. Lakini kama vile dada Damaris ametuambia ni kwamba ukimwachia Mungu ule mzigo, Mungu huwa anauondoa kwenye mabega yako. Suluhisho ni kuachia Mungu hilo jambo, unaachia Mungu ili aweze kusaidia moyo wako kuwa na ule wepesi wa kubeba ule mzigo. Maanake ukiubeba wewe mwenyewe peke yako hautaweza. Kuna mambo ambayo yatafika mahali ya kulemea kabisa, lakini suluhisho ni kuegemea kwa Mungu na kumwachia ule mzigo wako ili aweze kukubebea. Pengine dada Damaris, unaweza tuelezea ni changamoto gani umepitia kama mzazi ambaye ako na mtoto ako na zile yale matatizo ambayo ni ya kipekee. Unapata kuna matatizo fulani ambayo changamoto ambayo kama mzazi unayapitia. Pengine unaweza shiriki nasi baadhi ya yale matatizo ama zile changamoto.
Changamoto zipo kwa sababu first of all sikuwa nimejitayarisha ati nitakuwa caregiver.
Yes.
Caregiver ni kumaanisha ni ule mtu wewe ndio uko pale unashughulikia huyo mtu masaa yote, ni kumaanisha huyu ni mtu hafanyi lolote na kama ni mtoto bado. So changamoto ya kwanza ni kujiprepare kukuwa caregiver. Caregiver kumaanisha mimi nilikuwa ule mtu nitatoka nijifanyie mambo yangu. Sasa nikakuwa lazima nijipange, sitoki kwa wakati mwingi, ama hata si wakati mwingi sitoki, niko pale na huyo mtoto.
Yes. Yes.
Changamoto ingine kama tuseme nilikuwa ndio tu nimeanza hata kama 2018 nikakuwa nimeingia kwa muda mrefu, nikakuwa nimetamani kukuwa ni mimi ni mwimbaji, lakini nikataka sasa nikuwe recording artist. Lakini nikasema wacha nijaribu sasa nione kama wakati huu nitaweza na nikakuwa yes, nimerecord. Changamoto nilipata ni ya kwamba unapata ukiwa mwimbaji unaitwa mahali kwingi uende uka hapo ndio ni changamoto, kwa sababu nilikuwa naitwa, watu wakisikia wimbo wangu wakiniita, napeana apology, sitaweza, napeana apology mpaka ikafika mahali nikasema, ai, afadhali singetoa huu wimbo juu nitashinda nikipeana apologies.
Yes. Yes. Yes.
Ninaitwa maka siendi kwa sababu priority ni mtoto na siwezi hakuwa ule wakati tembea naye hataki masafa marefu, so mnaenda short distances. So hiyo ilikuwa ni changamoto ingine. Unapata kuna mambo mengine utasimamisha kidogo. Changamoto ingine ni kwamba katika mambo kama haya, umesikia nikisema mazoezi, lazima kwa sababu it's another project. Kama kasika kwa wiki, sisi huwa tunaenda mazoezi mara 3 kwa wiki.
Yes.
Mara 3 kila siku ukienda hospitalini, mara 3 kwa wiki ukienda hospitalini, mwaka moja, miaka 2, miaka 3, hiyo ni changamoto on its own kabisa.
Kabisa.
Nashukuru Mungu sababu neema imekuwa imetutosha kabisa. Neema ya Mungu imetutosha.
Yes.
Changamoto nyingine ni kwamba hawa watoto wa special needs, kila mtoto ako, wote hawafanani, kila mtoto ako na mahitaji yake. Na utapata sasa tuseme mtoto wa Awasana alifikisha miaka 6 this year.
Kweli.
Utapata hawa mtoto wa kawaida wa miaka 6 ni mtoto anajipeleka chooni, hamtumii diaper, you know. Sasa changamoto ingine unapata matumizi ya kifedha ni kwa wingi, kwa sababu kuna vitu mtahitaji kama ni hizo diapers na ni expensive, na mtoto wa 6 lakini bado mko kwenye diaper.
Kweli.
Hiyo ni changamoto, unaona.
Yes.
So yes, changamoto ni ziko pale hapa na pale.
Yes. Wow.
Yes.
Msikilizaji wetu, unaweza kupata dada yetu Damaris vizuri anapotuelezea changamoto ambazo kama mzazi ambaye ako na mtoto ambaye ako na special needs, ambaye anahitaji kuangaliwa sana na mzazi, kuna yale kuna zile changamoto ambaye amepitia yeye kama mzazi. Na pengine najua kuna wasikilizaji wetu ambao wako na watoto kama wale, unapata mzazi alishindwa kutoka wakati alijua mtoto wake ako na shida. Kuna wengine walitupa watoto wao, unapata watoto wengine wameachwa kwa streets, wengine wamepelekwa kwa children's home, wengine waliachwa hospitali. Mtu alipojua kwamba mtoto wake ako na hizo changamoto akamwacha tu hospitali. Wengine unapata mzazi wa kiume ama baba ya yule mtoto wakati alifika pale hospitalini akapata mtoto ako na tatizo, aliacha ile jamii. Unapata mama analea yule mtoto akiwa peke yake. Unapata watu wengine nao wako na yule mtoto nyumbani, lakini hawawezi wakamruhusu atoke, wamemfungia kwa nyumba. Kwa hivyo yule mtoto hapitii maisha ya kawaida, haoni hata kama yeye ako na changamoto zake, haoni maisha, hasaidiwi kuishi maisha kikawaida. Kuna vile amefungiwa, manake wengine wako na aibu. Sijui ungemwambia mzazi kama yule jambo gani, yule mtu ambaye ako na mtoto ambaye ako na zile challenges za kuwa na special needs ambayo ni changamoto kali sana. Sijui umwambie vipi yule mzazi, pengine yule ambaye ameachwa na mume wake, mwingine ako na yule mtoto pale, jambo moja ama mbili ambayo unaweza mwambia yule mzazi.
Wow, asante sana mchungaji. Hayo mambo yote ambayo umeyanena na kuyataja ni mambo nimepatana nayo, sio mimi, yani kupatana na wamama ambao wanapitia hayo mambo.
Yes.
Sasa hapo mbeleni sikuwa nayajua, lakini sasa ni mambo ambayo ninayajua na kuyaelewa kwa sababu nimekuwa nikitembea na wamama ambao wamepata hizo challenges. Wengine wenye walikuwa nashindwa, mimi huwa ni aje ninaweza kutembea na mtoto wangu nikiwa very proud, ninatembea na yeye kila mahali. Jambo ningeambia mzazi yote ambaye anayenisikiliza na ako na mtoto ambaye ako na special needs, nitamwambia katika kitabu cha Zaburi 127 mstari wa 3. Neno linasema ya kwamba na kizungu linasema ya kwamba children are a reward from the Lord, inheritance from the Lord.
Heritage, yes. Yes.
Siblings from the Lord. Neno ukilisoma utasikia kwamba watoto ni urithi kutoka kwa Mungu na ni zawadi ama kipawa kutoka kwa Mungu. Fafanua ama ikasema isipokuwa ni wale wako na upungufu fulani ama isipokuwa ni wale wako na ulemavu, lakini imesema mtoto. Kama ambaye uko na yeye ni mtoto, si mnyama, huyo mtoto ametoka katika Zaburi 127 mstari wa 3.
Yes.
Na mtoto ni urithi kutoka kwa Mungu. Either ako na mahitaji maalum ama hana, huyo mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hebu husema ni ya kwamba hauwezi kapendezwa na zawadi kama haupendezwi. Hauwezi ukapendezwa na zawadi kama haupendezwi na mwenye kupeana zawadi. Na saa zingine sisi huwa tunatilia maana ama maanani ama tunaheshimu sana zawadi ambayo tumepewa, kupatia heshima kulingana na ni nani amekupatia hiyo zawadi, ni nani amekuzawadi hiyo zawadi. Natunza zawadi kulingana na ni nani amekupatia. Mchungaji leo anaweza kupatia kitu kidogo sana kama pencil ama kama uchukue na usahau hata kwenye umeiekelea.
Yes.
Wewe unayeheshimu sana katika maisha yako, sijui ambao unamheshimu sana, akununulie zawadi na hata zawadi ndogo tu hivi, lakini kwa sababu huyo mtu ana heshima ambayo unayempa, utatunza hiyo zawadi.
Yes.
Sema nini? Hawezi sema unapenda Mungu na unadharau zawadi ambayo amekupa.
Kweli.
Kama wewe ni mzazi wa special needs na unapenda Mungu, ni sharti upende zawadi ambayo Mungu amekupa. Jambo la pili ujue ni kwamba wewe ni you are just a custodian. Wewe ni mtu tu wa kutunza.
Yes.
Mtoto belongs to God. Mtoto ni wa Mungu. Wewe tu yako ni kumtunza tu. Na jambo moja ni ya kwamba kitabu katika the book of Jeremiah, is it where the Bible says, nilikujua tangu kabla uundike kwenye tumbo.
Kabla huja
Yes. Kabla hujaumbika kwenye tumbo la mama nilikujua.
Yes.
Means huyo mtoto ambaye uko na yeye unajaribu kumficha, Mungu alimjua.
Na kama Mungu huyo mtoto kabla aumbike kwa tumbo la mama yake, inamaanisha nini? Huyo mtoto in the spiritual alikuwa ameumbika.
Yes.
Akatazama duniani, ni nani nitakaye mtumainia na huyu mtoto? Whom can I trust with this baby?
Yes.
Kwa sababu unasikia alimjua kabla aumbike.
Kweli.
Kwa hivyo huyu mtoto katika ulimwengu wa kiroho alikuwa
kabisa.
Na nataka ujue kwamba Mungu alikutazama wewe, akaona wewe ndio unayefaa kutunza huyo mtoto, akamweka kwenye tumbo lako.
Yes.
Kwa hivyo kama Mungu alijua mtoto kabla aumbike, ni kumaanisha hata maisha yake ya baadaye Mungu anaifahamu.